Chama cha Walimu Temeke tukiwa tunatoa vifaa mbalimbali kwa walimu wa Temeke. Kama ilivyo kawaida, tumekuwa tunatoa huduma mbalimbali na leo tutatoa viti vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 6 kwa walimu wa Temeke. Lakini pia tutatoa vifaa vya michezo kwa timu zetu za walimu wa Temeke, netball na football. Tutatoa mipira, lakini pia tutatoa jezi na vifaa vya mazoezi zikiwemo beacon na vifaa vinginevyo. Lakini pia tutatoa fimbo kwa walimu wenye ulemavu wa kuona, fimbo nyeupe. Na kwa Temeke tuna walimu wasioona walimu 10, kwa maana ya walimu 3 shule za sekondari na walimu 7 kwa shule za msingi.
Lakini kwa Chama cha Walimu Tanzania ni mwakilishi wa walimu wenye ulemavu Manispaa ya Temeke. Tupo hapa leo kukabidhi vifaa kwa upande vifaa mbalimbali, lakini kwa upande wa walimu wenye ulemavu zitakabidhiwa fimbo nyeupe 10 ambazo fimbo nyeupe kwa mwalimu mwenye ulemavu au kwa mtu yeyote asiyeona ni nyenzo muhimu inayomsaidia yeye kuweza kujongea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Fimbo nyeupe ni mojawapo ya alama za barabarani inayomwezesha mtu anapotembea barabarani ili asiweze kukumbana na changamoto za vyombo vya moto, kwa sababu tayari ina madini ambayo yana reflect kwenye chombo cha moto chochote kile, kwa ili kumwezesha dereva kutambua kwamba yule mtu anayetembea na ile fimbo ni mtu mwenye ulemavu.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Mpendwa Bogambi Magota, ni mwalimu ambaye ninafundisha manispaa ya Temeke, lakini upande wa chama cha walimu mimi ni mwenyekiti ambaye ninahusika na kitengo cha walimu wanawake ambao ni mwamvuli wa chama cha walimu katika manispaa yetu ya Temeke. Chama hichi cha walimu kiliweza kuweka kitengo kwa ajili ya kujishughulisha zaidi na masuala ya wanawake. Walimu wanawake wanajishughulisha zaidi humo kuhusiana na mambo ya ujasiriamali, lakini ubunifu wa aina mbalimbali, lakini kuweza kusaidiana kwa aina moja au nyingine ili kuweza kumkidhi mwalimu. Lakini wakati mwingine kwenye hichi kitengo